Mtandao ulileta shida kidogo, ulileta mushkil. Kwa hiyo tumerudi tena. Tunaendelea na lugha ya Kifaransa. Katika video ya kwanza tumeelezea alphabets, naomba nizisome kwa sababu kipindi cha kwanza tumeweza kurusha vizuri. Kwa hiyo tuko na ndugu yetu, rafiki yetu Felician. Aha, sasa amekuja kututembelea. Bienvenue, bienvenue Felician pour c'était moi chaîne de YouTube, kwamba namkaribisha aje hapa YouTube channel yangu. Jaime Murtiringe, napenda lugha nyingi kuzungumza. Je parle français langue avec Swahili, Allemagne, Deutsch, basi that kwamba naweza nazungumza lugha mbalimbali na nafundisha. So kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia alphabets za lugha, I mean katika lugha ya Kifaransa kuna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, G, K, L, M, N, O, P. Karibu sana ndugu, hai, barikiwa sana. P, Q, andika comment, andika swali, uliza swali, toa maoni yako. Ni kipindi cha Kifaransa, lugha ya Kifaransa. Ninafundisha lugha 9 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hapa pia ninakuwa na vipindi pia vya wafuatiliaji wangu ambao wameomba niwe narusha live. Sasa kumbe nimevirusha sasa vipindi hivi. Subscribe, subscribe. C'était moi Shone de YouTube. Je parle français langue avec Allemagne, monde arabe. I speak different languages. Ahlan wa sahlan, marhaban, ahlan bikum. Ana abuna Simon fi alkanisa. Ana atakalam lugha arabia, mathalan Fransia. Ahibu ana atakalam lugha Fransia wa الناس ya Fransia wa Arabia. Ana mudarisi fi lugha Swahilia, Ingerezia, mathalan Swahilia. Ana wariku Mabamba Kibondo, walakin aishu fi Kigoma. Ana darastu Mabamba Kibondo wa Ujiji seminar. Je suis Simon Abbé, je parle français langue, je connais parler multilingue. Je suis professeur de langue à le monde. C'était moi première classe de français langue. C'était mon ami, c'était mon ami Rafiki. Na Kiarabu, c'était mon ami maana yake wewe rafiki, huyu ni rafiki yangu.
C'était mon ami.
C'était mon ami.
Mon ami.
C'était mon ami maana yake this is my friend.
Okay. C'était mon ami.
Lakini c'était mon ami.
Amkechi.
Kwa Kiarabu tunasema hadha, anasema huwa hadha, huwa hadha, huwa hadha rafiki.
Huwa hadha rafiq.
Huwa hadha rafiki, kwamba huyu ni rafiki yangu. Hicho ni Kiarabu.
Kiarabu.
So willkommen, willkommen, willkommen. Ich Pater Simon aus Tanzania. Ich spreche Deutsch und Französisch, Swahilisch, Arabisch. Das ist mein YouTube Television. Willkommen, willkommen. Brandina Dodoma, one. Hi to you. So, c'était moi Shone de français. Niko hapa sikutishia watu, ninafundisha lugha ya Kifaransa, ninafundisha lugha ya Kiarabu, ninafundisha lugha ya Kijerumani, ninajifunza na ninafundisha. Ndio maana tuna hizi nyenzo aljuzama, aljuzama.
Aljuzam.
Hadha alkitabu fi lugha arabia, yani hiki ni kitabu cha lugha ya Kiarabu. So hadha alkitabu fi lugha arabia, Ni kitabu cha mwanafunzi. Anasema hadha alkitabu taliba fi lugha arabia, kwamba hiki ni kitabu cha kujifunzia Kiarabu na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukifahamu, ukisoma yaliyomo humu utaweza kusoma pia Kiarabu. Hatuingilii lugha ya Kiarabu, tumehama. Tulikuwa kwenye kipindi cha Kifaransa, lakini ni vizuri kumwambia ni mfano hivi, kwa sababu hata Kijerumani tutakigusa, kwa sababu hizi ni senta ya lugha mbalimbali.
Kifaransa. Ilikuwa kama mfano nadhani.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Okay, tuna Kijerumani pia. Kwa hiyo ukishasoma hii inaitwa Aljuzama. Aljuzama ni juzuu, juzuu ni Aljuzama.
Aljuzama.
Kwa hiyo tunawatajirisha wale watazamaji wa jana, kuna kipindi cha Kiarabu kimepita. Kwa hiyo kuna alifun, baun, taun, thaun, jamun, haun, khaun, daun, darun, zaun, raun, zaun, sin, shin, zwad, dhwad, ta, dha, ain, ain, kain, fa, kaf, kaf, lam, mim, nun, wa, ha, la, hamza, ya. Hapa hizi ni alphabets za Kiarabu.
Sawa na kwa Kiswahili kusema A B C D.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
X Y Z.
So, oh, Crispin Michael umenikumbusha Vigangoni. Oh, ulikuwa unanibeba kwa bodaboda wakati fulani. Bushisha.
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 Ah, okay.
Crispin huyu wa Kalinzi.
Wa Kalinzi. Ah, Bushisha.
Kwa hiyo kwa tunaendelea na lugha ya Kifaransa. Ana mudarisi fi lugha Arabia. Ana mudarisi fi lugha Ingerezia. Ana mudarisi fi lugha Swahilia. Ana mudarisi fi lugha Fransia. Ana Simon. Mimi ni Simon.
Ana Simon.
Ismi Abuna, mimi ni padre. Ismi, yani ismi Abuna.
Inataka kuendana na Kiingereza.
Ni kama it is me, it's me. Ni kama kwa Kiingereza. Ismi. Ana atatalamu lugha Arabia, yani ninafahamu. Umesikia? Atatalamu, yani utaalamu.
Atatalam, atatalam.
Atatalamu ni verb inayotokana na neno utaalamu. Ana atatalamu lugha Arabia, ninafahamu lugha ya Kiarabu. Au unaweza kusema ana afham. Ana afham. Afham ile fahamu ya Kiswahili, kufahamu kitu.
Ana afwa
Si ana afham. Basi tuendelee na tumetoka Kifaransa tuko kwenye Kiarabu. Bwana, Kiarabu kila siku ina jambo lake. Kwa hiyo kila siku ina ratiba yake. Brandina Tunguru, okay. Salute your husband, Revocatus Subire. Yeah, my schoolmate there. Okay, kwa hiyo Kiarabu Kifaransa, kwa Kifaransa. Kiarabu tulikuwa tunatoa tu flashback.
kwenye Kifaransa.
Telesfori Barumbwa,
Oh, Barumbwa.
c'était professeur de Bakanja. Oui, c'est ça.
Bakanja Secondary.
Il y a la vie, il y a vient Dar es Salaam, Paseki, Iringa. Naona una mgeni leo, shule iendelee. Ya, amekuja kijana hapa, ameingia studio, amekuja kunitembelea. Hai.
Hi, Mr. Barumbwa, hi.
Barumbwa. So Barumbwa avec fiance, yuko na mke wake kwenye picha hiyo sijui.
Site.
Okay.
Okay. Kwa hiyo leo ndugu mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa tunaangalia lugha nyingi, lugha mbalimbali, lakini sana sana tumebezi lugha ya Kifaransa.
Kifaransa.
Niulize labda maswali juu ya niliwezaje kujifunza. Uliza maswali sasa.
Labda samahani.
Uliza kwa sauti kubwa.
Kwa mfano nikitaka kujifunza Kifaransa naweza nikatumia muda gani mpaka nikijue? Niweze kukiongea kwa ufasaha kama mnavyokiongea hivyo. Kwa sababu navutwa sana na namna mnavyokiongea. Naweza nikatumia muda gani kusoma na kukijua?
Inategemeana. Yaani ukiwa serious kabisa ni mwaka mmoja, hapo utakuwa mzuri sana. Lakini ukiwa unajifunza kwamba nataka nijifunze Kifaransa serious, huwa ni miezi 3. Kila lugha duniani kwenye akili ya mwanadamu miezi 3 mpaka 6 inamtosha.
Mm.
Hata ingekuwa lugha gani, hata ingekuwa Mandarin Chinese, miezi 6 inakutosha.
Mm.
Lakini kwangu mimi ninayesoma kwa njia ya YouTube ninakomaa. Kwa hiyo hata Kiarabu nimetumia mwaka mmoja na anasema nimezipokea salamu, asanteni sana Barubwa. Yeah, okay, yeah.
Okay. Barikiwa, barikiwa sana.
Kwa hiyo niseme lugha kwa yani namna Mungu alivyotujalia wanadamu na akili ya mwanadamu ilivyo kubwa ambavyo inaweza ikafahamu vitu vingi, ni miezi 3 mpaka 6.
Mm. Miezi 3.
Miezi 3 mpaka 6, lugha yoyote duniani utaifahamu.
Sasa Father, mimi naomba niulize kitu kimoja.
Yeah.
Najua masomo yenu ya upadri huwa ni magumu na yana take time kweli. Wewe uliwezaje kumaintain lugha zote hizo, Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu, Kijerumani na lugha zingine ambazo sikuzitaja, Kitaliano, uliwezaje kuzimaintain wakati huo pia ukiwa na masomo kama hayo ya upadre na vitu vingine? Ulifanya?
Okay, Felician, nikwambie kwamba ukipenda kitu utakitolea jasho. Napokueleza kwamba nimejifunza lugha hizi karibu 6, 7, 8, 9, sijaanza jana. Yaani ule moyo wa kujifunza, ndio maana wanadarasa wangu utawasikia sasa, kumbe unaendelea na ile lugha, kwa sababu walikuwa wananitania, tule monde, tule monde, ni kama tuko pamoja kwa Kifaransa, tule monde, yani sote sote sote, all together.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii dictionary unaiona hii nilinunua tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2009, dictionary ya Kifaransa.
Mm.
Kumbe sio bahati mbaya ya kufahamu Kifaransa.
Mm.
Nilinunua Kariakoo, soko la Kariakoo, soko kubwa kule Dar es Salaam, shilingi 25,000, ambapo ni hii hapa. Hii ni Français anglais.
Français et anglais.
Yani e ni ende.
Kipindi hicho kiwa frateli sasa.
Yani niko nakueleza Français ni Kifaransa, anglais ni Kiingereza.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukisema français et anglais, huyu ni Murumba Ndole Raphael. Oh, bienvenue, bienvenue, bienvenue mon ami Murumba Ndole, mon ami, mon ami. Est-ce que ça va à Nguruka? Est-ce que ça va Nguruka? Namuuliza Nguruka, mko fine?
Ah,
Atasema oui c'est ça, kama yuko fine.
vizuri.
Murumba huyu amesoma Kifaransa.
Amesoma
Amesoma Kifaransa A level, secondary, form 5 na form 6 pale Mirambo High School.
Milambo hai.
Kwa hiyo il y a connaît parler bien français. Unaweza kuwa unafahamu Kifaransa kuliko mimi ambaye nimekomaa, nimesoma kwa njia ya mtandao. Mimi nimesoma kwa njia ya YouTube, lakini tulijifunza Ujiji Seminari ABC, but Murumba, vous allez bien, professeur de français langue, vous parlez bien français, ça c'est beau ça, votre français langue bien bien. Atakuwa na Kifaransa kizuri sana.
Mm.
Yeye amesoma, amekaa darasani hivi. Ila mimi nimekomaa kwa njia ya YouTube Kifaransa, nimetumia ile knowledge kidogo ndio nikaweza kujifunza. Kwa hiyo sasa unaposema mtu anawezaje kujifunza Kifaransa, ni kwamba yani lazima uwe na nyenzo.
Mm. Mm.
Kama kipindi chetu tumechukua cha muziki, kuna video naomba utatazama, kuna video tatu ambazo tumefanya, tuna project Anthony Mlai, hi Anthony Mlai. Tumefanya kazi leo na wewe asubuhi, video tatu namna ya kujifunza muziki. Ukatoa, tukajifunza pia, tukazungumza vitu gani?
Hatua za mtu anayetaka kurekodi.
Hatua za mtu anayetaka kurekodi mkanda wa nyimbo za Katoliki afanye nini? Hatua hizo tumeeleza. Kwa hiyo wataangalia, watasubscribe. Kwa hiyo kwa mfano hii ni kitabu, ni dictionary. Kwa hiyo ni nyenzo. Kwa hiyo hii hapa kwa mfano inasema c'est ça est la troisième édition du Halape Compas dont la première édition fait publier mwaka huu comme prédécesseur cet ouvrage présent un panorama très complet.
Someone Godfrey Lwabatika is watching.
Oh, Godfrey Lwabatika, my brother. Huyu ni wa Mabamba, amezaliwa ninakozaliwa.
Ah, okay.
Ni family friend.
Karibu.
So, kwa hiyo afini de satisfaire un besoin de utilisation. Au collège un ou lycée. Lycée ni shule, lycée ni shule. Kwa hiyo nyenzo za kujifunzia lugha yoyote ni kama hizo. Ndio maana hata nilipokuwa najifunza Kiarabu nimenunua, nilienda dukani, nina tu vitabu twa Kiarabu. Nilienda msikitini, kwenye duka la msikiti hapo Kigoma, nikawasalimia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Nikamwambia marhaban ahlan, wakaitikia salama, wakaitikia. Nikamwambia nahitaji vitabu vya kujifunza lugha ya Kiarabu, juzuu alijuzama juzama, wakasema
Na walikutambua kama ni padre.
hawakutambua kama ni padri. Ndio maana walibaki tu Waswahili, wakaniuzia hivi vitabu, nimevinunua 1000 1000 hivi.
1000 moja.
Nikanunua vitabu vitatu pale msikiti mmoja Kigoma pale, basi wakanipatia aljuzama na vitabu vya kujifunza awamu ya kwanza na ya pili. Basi tusipotee kwenye lengo la somo la Kifaransa, tutakuwa hatujawatendea haki maki, tumeongea Kiarabu zaidi, lakini niseme swali lako ni la msingi.
Yeah.
Kwa hiyo hii dictionary nilinunua miaka 13 iliyopita. Kwa hiyo inaonyesha namna nilivyopenda kujifunza lugha tangu na tangu. Kwa hiyo nimependa kujifunza lugha tangu na tangu muda mrefu. So ouvrière c'était quatre, c'était allez, s'il vous plaît, la quatre c'était just close. Hapa tunaongea lugha gongana hapa. Yeah, okay.
Unaweza kuwa mwalimu.
Oui, c'est ça, okay. Oh, no, c'était non. Just hilo la juu tu, hiyo ifungue tu. Ha? Okay. Godfrey wasalimie watu wa Sengerema. Aha. So, sorry. Tukimaliza sorry. Tumemaliza alphabets. Alphabets, no, écriture, alphabet de français langue. A, B, C, D, E, F, G, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hiyo ni alphabets. Kwa hiyo from above you will see that there are accents such as inayopanda na inayoshuka on certain letters. These marks are very essential for French alphabets and their absence is considered a spelling mistake. This should therefore be studied spelling mistake. This should therefore be studied carefully. Huyu anaitwa Murumba. Merci, nous sommes ensemble.
Je vous écoute ici bien. Bravo, bravo, bravo. Oh, Murumba Ndole, mon ami, merci beaucoup pour vous, félicitations du mois, du mois, du mois. Je connais pas parler bien français parce que je suis étudiant de français langue à première stage oui, ou élémentaire de français. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Pareillement, pareillement. Bonne chance, bonne chance, merci. Merci. Nilikuwa namshukuru huyu bwana huyu Mrumba, ni mwanakijiji mwenzangu tu kutoka Mabamba huko Nyarugusu kizazi, lakini ni mtaalamu wa Kifaransa.
Kizazi.
Nitakualika moja kwenye chaneli yangu uje turushe vipindi pamoja. Bwana Mrumba, saruti wewe umesoma form 5 na form 6 KLF na kukubali na Nguruka, tumeishi pamoja. Kwa hiyo baada ya nani ya hizo alphabets, Maria Mwita, okay, Maria Mwita, hi. Mtakwenda kutafuta chaneli yangu inaitwa Libe TZ, nitaweka linki yake hapa, mtakuwa mna subscribe wale ambao hawaja subscribe, afu mtashare, mta comment. Hiki ni kipindi cha lugha, kitakuwa kinarushwa saa 1 kamili, wala siku nyingi. Kama kipo nitatangaza saa 1 kamili mpaka saa 2:30 mpaka saa 3. Alafu kuna kingine cha saa 4 wakati fulani, mkiwa mmaliza pilika kutafuta mkate wa kila siku. Kwa hiyo kipindi hiki lengo lake ama shabaha ya kipindi hiki ni watu wajifunze lugha mbalimbali. Jana tulikuwa tunaona Kiarabu na leo hii tunaona lugha ya Kifaransa. Pronunciation ni namna ya matamshi au matamshi. Anasema sio rahisi maneno ya Kifaransa kuyafananisha na maneno ya Kiingereza kwa sababu wakati mwingine maneno ya Kifaransa yanaandikwa kama neno la Kiingereza lakini inatamkwa tofauti. Kwa mfano, unaweza ukakuta mandate imeandikwa, inaweza kaandikwa mandate kwa Kiingereza mandate, kwa Kifaransa utasema manda, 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 yani unamezea manda, yani mandate unamezea, lakini imeandikwa mandate kwa sababu katika pronunciation hiki ni kitu cha msingi. Katika lugha ya Kifaransa consonant ya mwisho haitamkwi. Consonant ya mwisho haitamkwi. Lugha ya Kifaransa unaposema kwa mfano unaposema labda unasema preposition.
Preposition.
Preposition unasikia kwa Kiingereza kuna n ya mwisho kabisa. Preposition. Kifaransa preposition, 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 preposition. Ile khe inayosema khe ni r imo, yani p unaimeza. Préposition de français langue. Yeah. Kwa hiyo kuna maneno ambayo kwa kweli lugha ya Kifaransa unameza maneno mengi. Kwa mfano inaweza ikawa labda neno kwa mfano ngoja tutumie maneno moja kwa moja yanayopatikana katika nini hiyo, maneno yanayopatikana katika dictionary yatatupatia sura sahihi, sura sahihi. Kwa mfano dictionary tutumie, tunatafuta maneno na wakati tuna mamilioni ya maneno ya mifano. Kwa mfano unaona avakihe ni to lose its shape, au tutumie neno ambalo ni maarufu sana sasa, labda Kwa mfano unaona neno hapa, neno labda chaussure, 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 chaussure. Hii r haisomwi kwa sababu ni last consonant. Last consonant kwa Kifaransa haisomwi. Champ, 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 champ. Hii ni champ, chanter. Petit. Hii petit kwa mfano, hili neno zuri. Petit maana yake ni mtoto.
Na
Petit mdogo. Petit. Huwezi kusema petiti. Ni petit, petit, unaona? Petit, petit.
Consonant ya mwisho haikutaja.
Consonant ya mwisho katika lugha ya Kifaransa haitamkwi. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo yako hivyo. Kelubi, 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 sherubi, sherubi, sherubi. Kerubin, malaika. Na sherubi, b, b, sherubi. N haitamkwi. Kwa hiyo ukifahamu principle za lugha ya Kifaransa utaweza kufahamu, utatamka vizuri Kifaransa kwa sababu kila lugha ina miiko yake, kila lugha ina utaratibu wake. Kwa mfano unapotamka a kwenye pronunciation a, unasema is pronounced short and sharp as the a in father. A, A. B, B inatamkwa kama vile neno before, neno la neno before, labda kabla. D inatamkwa kama vile D, D, D. Hivyo basi na mengine. Sasa twende moja kwa moja kwenye tulikuwa kwenye herufi hizo. Nyingine pigeni misuri ninyi wenyewe majumbani, mtaelewa taratibu. Kuna the accent marks. Katika lugha ya Kifaransa ni moja kati ya lugha ambayo inatumia vialama. Kuna alama la unatamka neno kwa kupanda juu. Kuna alama ambayo unatamka neno kwa kushuka chini. Kwa hiyo kwa mfano, the accent marks are of three types. They are placed over vowels, mostly A, E, U. Oh, Faustin Nyamweru, j'aimais tellement le français. Bon travaux, bon travaux, mon père. Ndo kurondera tuyage. Merci beaucoup.
Umetuchomekea na kia.
Je connais pas parler bien français parce que je suis étudiant dans français la kwa hiyo nafundisha, najifunza lugha tisa, nafundisha lugha tisa. Kwa hiyo nilichojifunza jana basi nakifundisha kwa sasa. So kuna matamshi, the acute accent. Kwa hiyo matamshi hayo au zile alama hizo zinawekwa wakati fulani kwenye maneno ya A au E au U. Maneno wanasema the acute accent. This occurs on E and its sign is A, acute, acute kama ete, ete. This is called the la accent, la accent. Kama ukitaka kutamka l'église, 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 yani kanisa, the church, l'église. Ile l'église haina e, inakuwa na acute, inakuwa na acute ka l'église, l'église. Kwa sababu ukiweka l'église ukaweka e, maana yake itakuwa ni kama tautology, l'église. Kwa hiyo itakuwa l'église, l'église, yani kanisa. Kwa hiyo ile elo ya le, ile e inakufa, halafu kanakuja juu acute, kanakuja kadude tu juu, acute, l'église, l'église ni kama maneno kama hayo. Alafu l'accent, la accent, accent ndio accent, la accent. Unaona katika lugha ya Kifaransa hatutamki last consonant. Ndio maana tunasema baada ya kusema accent tunasema accent. Accent tunasema accent. Accent tunatumia accent.
Lakini kuna katika Kifaransa kuna the grave also occurs on E usually. It also occurs on A and U as well. It is signed as E. Kanakuja ile ya kwanza inakuja hivi, tamko lingine inakuja hivi. Wale wanaofahamu Kiarabu inakuwa ni kama kasra na fatiha. Fatiha inakuwa ni a ya juu, kasra inakuwa ni i ya juu. Wale tunaozungumza lugha ya Kiarabu. Aha. Faustini Nyamweru, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Je le cognition, je le cognition pour vous présent, pour vous présent avec moi, moi Shone de YouTube, Sucrière, moi Shone YouTube. So, je suis abbé de l'église catholique à Kigoma Diocese Sali. Basi kuna the grave accent. This is occurs with the père, père, père ni baba, père, père, père. Kwa hiyo lazima ukalili. So père, and it is called l'accent grave, l'accent grave, l'accent grave, kama kwenye neno père, père, père. Kwenye père kanakuja juu hivi. Karibu sana, ni lugha ya Kifaransa leo hii. Jana tulikuwa tunajifunza lugha ya Kiarabu. Ni vipindi ambavyo nitakuwa na virusha karibu kila saa moja jioni, na kama ratiba tukibadilisha tutakuwa tunawaeleza. Kilomole, oh, Angelina Anthony Kilomole in French nous parler Angelina. Jina Angelina kwa Kifaransa ni Angeline. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia masuala ya accent, namna ya kupronounce maneno ya Kifaransa. Ukikosea kupronounce umebadilisha maana. Ni kama katika lugha ya Kiarabu. Tunapozungumzia lugha ya Kiarabu, kuna unaposali kwa Kiarabu bismillah, bismillah abi wa aribin wa rukudus la ilaha illa wa ahid. Bismillah abi, kwa jina la Baba. Bismillah abi wa alibin, kwa jina la Baba na la Mwana, wa rukudus la ilaha illa wa ahid. Hiyo ni ishara ya msalaba kwa Wakristo Waarabu walioko Karakosh, Iraq, Syria, Misri na kwingine Abu Dhabi huko na kadha wa kadha. Kwa hiyo ukisema ruh, kuna waruh na roh. Ukisema roh ni ruh kudus, ruh kudus. Kwa hiyo ukikosea waruh na waroh unapotosha maana. Kwa hiyo kuna the circumflex accent. Hiyo nayo ni namna ya tamshi. The circumflex accent may occur over any vowel except Y. It is signed and it is called the L accent circumference. The use of this accent usually indicates omission of S from the words concerned. For instance, the word forêt, forest, forêt, forêt. Kwa Kifaransa hatusemi forest, tunasema forêt, forêt, forêt. Au neno host unaweza kusema hot, hot. As already stated, these accent marks should be carefully studied and understood. Their role is very important since their omission were needed. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Hizi ni kanuni na miiko ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Sorry, ya Kifaransa. Naongea Kiarabu. Okay.
Kundi jingine la matamshi linaitwa anasema other orthographic signs. There are some other signs which modify the sounds at the letters concerned. These are given below. Kuna namna nyingine ambapo unaweza ukaongeza accent inaitwa the cedilla, le cedille. This sign is like comma and placed under the letter. Wakati fulani hivyo vialama vya Kifaransa vinaweza vikaingizwa au vikachomekwa kwenye katikati tuseme ya sentensi. Kwa hiyo unaweza ukachomeka hapo, kazi ikaendelea. Alafu kuna retrema, retroma, retroma, rotroma, rotroma. This sign is placed on the second vowel. Kwa hiyo hizi ni kanuni mbalimbali tutaziandika siku moja. Nitaandaa kipindi ambacho nitakuwa naweza kuandika moja kwa moja. Kwa hiyo there are two vowels together. This shows that the vowel over which is placed preserves its full value and should be pronounced separated from the one before. Naona kama vile nitawachanganya, ngoja tuanze kujifunza vitu vyepesi vyepesi. Ukitaka mwanafunzi apende somo, anza na vitu vyepesi vyepesi. Vyepesi vyepesi ni kama salamu, mtazifahamu. Kuna articles, kwa sababu kazi bado inaendelea na tutajifunza mambo mengi. Bwana Felician, Bienvenue, karibu.
Naam. Asante.
Hii kitabu nilinunua pamoja na hivyo. Nilinunua shilingi 7,000. Ni kitabu kidogo. Vitabu vya lugha vina bei kweli. Hiki 7,000, alafu hiki 18,000 wakati huu mwaka 2008.
18. Kitambo, kitambo sana.
Sasa twende moja kwa moja katika kujifunza salamu. Unajua watu wengi huwa wanapenda salamu, alafu vingine hivi tutajifunza taratibu ili tusije tukamkimbiza mdau wetu au mteja wetu.
Mdau. Yeah.
Basi tuende moja kwa moja expressions, greetings and expressions, expressions of courtesy, namna ya kujieleza na kujitambulisha kwa lugha ya Kifaransa. Unaona kama nina nondo hapa, na nondo za kutosha, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hiki hapa kitabu na hiki hapa kikubwa na dictionary. Kumbe lazima uwe na saha. Aha. Hivi vingine vigumu vigumu kidogo tutavisoma wakati.
Ukurasa wa 100.
150, asante. 150. Na 150 kwa hapa. Na 150 ndo hapo. Kwa hiyo moja kwa moja twende sasa, chukua kalamu yako, chukua daftari yako, ukaandika hata ambavyo neno umesikia linavyotamkwa tu, wala usio na wasiwasi. Hakuna viboko hapa, hii shule haina viboko, si ndio? Tunaanza na salamu inaitwa salutation, salutation, salutation.
Salutation.
Salutation ni salamu kwa ujumla, yani kama salama kwa Kiarabu, salama.
Salutation.
Salama kwa Kiarabu. Sasa Kifaransa ni salutation. Salutation. Tuna neno good morning. Good morning. Ni bonjour. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour.
Good morning.
Jiachie shingo. Bonjour.
Bonjour.
Kama unakula mahore.
Mwenyewe ndo.
Bonjour. Yes. Bonjour.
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 Vuta. Bonjour.
Bonjour.
Juu. Bonjour.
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 Hiyo ni
Morning.
ya asubuhi. Habari za asubuhi. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Yaani unavuta bonjour.
Bonjour. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Ile ile inakosewa bwana. Bonjour. Bonjour.
Tatizo watu wa vibonga hapa. Hata mbuyu ulianza kama mche.
Ya si okay. Haya, tunaenda maana yake ni good morning, ni good morning au siku njema. Maana siku njema. Siku njema, siku njema. Ike maswali, karibuni kwa maswali, muulize nitawajibu. Tuko lugha ya Kifaransa leo. Tumeanza vipindi hivi kwa lugha ya Kiarabu. Leo hii tuko lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo andika kwenye comment yako, share. Wambura narudi. Hai Wambura. Jumuia Sauti Kristo nyumbani mwako.
Nyumbani mwako. MC Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwetu.
Yupo huyo.
Tukisema nyumbani mwako tutakuwa tunakupendelea. Nyumbani mwetu.
Ya kwa hiyo bonjour ni asubuhi. Ambapo kwa Kiarabu unasema sabah alkhairi.
Sabah al
Sabah alkhairi.
Sabah al khair.
Sabah alkhairi.
Sabah al khair.
Safadha nimecheka sana na huyo mgeni. Aise, mgeni
Ni mgeni wa kujifunza.
leo kuna leo kazi. Leo kwa kweli studio imepatwa.
Kupatwa kwa studio.
Okay Wambura. Wambura, aise. Safi. Basi, walau tumekujibu Wambura, asante. Tuna mgeni hapa leo, pasua kichwa mpaka Kifaransa kieleweke. Haya, goodbye, goodbye kwa heri. Goodbye kwa heri kwa Kifaransa tunasema au revoir. Sema au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Kwa Kiarabu tunasema maasalama.
Ma'assalam.
Maasalama.
Ma'assalam.
Maasalama.
Ma'assalam.
Au ilalika.
Ilaha.
Ilalika.
Ilaleha.
Ilalika.
Ilaleha. Ah, leo natoka nimeiva.
Hicho ni ilalika, hiyo ni Kiarabu. Tunaweka vyote vyote ili wanaotutazama sio Waswahili tu, wengi wanaofuatilia vipindi hivi, wengine hata kwa hiyo tukiongea lugha zao. Huyu ni Chris Mkubwa, huyu ni bwana mdogo, ndugu yangu mmoja hapo, mdogo wake na John, mwalimu John Ignacio.
Ah, Ignacio.
Huyu ni mdogo wake, yuko Arusha.
Wewe.
Basi aha, basi kwa hiyo au revoir ni bye bye.
Bye bye.
Au revoir. Japo unaweza katika lugha ya Kifaransa unaweza ukaongeza neno jingine, nasema à demain matin. Au revoir à demain matin.
Au revoir à demain matin.
Au revoir à demain matin.
Au revoir à demain.
À demain matin.
À demain matin.
À demain matin ni tutaonana kesho.
Okay.
Demain ni kesho.
Demain
Matin we shall meet. À demain matin. Yani we shall meet tomorrow. À demain matin.
matin.
Kwa hiyo à demain ni kesho, matin ni kumeet, to meet. Kwa hiyo we shall meet tomorrow. Kwa hiyo ni à demain matin, we shall meet tomorrow. Nyingine ni good evening. Good evening. Good evening kwa Kifaransa ni bonsoir.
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 Yaani unajiachia bonsoir, mdomo unaachia bonsoir.
Angalia, usitamke ilale.
Ilala.
MC, MC, MC.
Ya ilalika, ilalika, ilalika. Aha. Kwa hiyo bonsoir.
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 Bonsoir. Yaani bonsoir. Vile unatoka bonsoir.
Bonsoir.
Una relax, hutumii nguvu.
Eh.
Kifaransa ndio maana inaitwa la langue romantique. Ni romantic language. Kwa hiyo l'amour ni kidogo kidogo.
Mm.
Yes Boaz, mateni asubuhi. Okay, it's okay. Thank you. Yes Boaz, okay. Thank you. Mate ni asubuhi. Martin, Matini, Martin, Matituna.
Mm.
Okay, thank you. Thank you. Kilatini tunasema matituna, matituna, matituna. Matituna ni morning. Yeah. Thank you. Asante. Matichuna, matichuna. Kuna sara tunasali za asubuhi. Matichuna. Yeah, thank you. Yes, Boaz. Thank you. I appreciate. Aha. Anasema namfananisha Felician wa Muhinda au nimekosea? Kama ni yeye hongera sana. Ni yeye. Ni yeye, sio mwingine, ni yule mliyekula naye. Yeah.
Wa Radio Maria.
Huyu ni MC.
Eh.
Okay. Ni yeye Felician huyu.
Wa Radio Maria.
Hebu wape kionjo cha kimoja cha ule mkanda wenu mpya ambao ni matangazo hapa.
Eh.
Tunaimba.
Tuimbe wimbo gani?
Ule wa kwanza kabisa kwenye albamu yenu.
Watu wa kushukuru Mungu Muumba wao, wakupigie na makofi na vigelegele, makasisi watawa wote wakushukuru, wakupigie na makofi na vigelegele. Ni wewe uliye muumba wetu, watawala milele na milele. Ni wewe uliye muumba wetu, watawala milele na milele. Ni wewe watawala milele, ni wewe watawala milele, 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 milele yote, milele, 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 milele yote.
Sasa Bwana Felician,
Naam,
tunaingia vipindi vya muziki.
ndio.
Tunafunga lugha. Au revoir, au revoir, au revoir. C'était fini. Il finit la classe de français langue. Tunakwenda kwa muziki sasa. Si ndicho mnachokitaka bwana?